Angalieni ndugu zangu namna gani Uislamu haukuacha jambo. Mtume anasema idha kana junhu llaili au amsaitum fakuffu sibyanakum, itakapokuwa inakaribia kuingia usiku, vile jua linaenda kuzama, huu ni wakati hatari sana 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 kuwaruhusu watoto wakazurule mtaani. Wazuieni watoto wenu wasiranderande hovyo mitaani. Kwa nini ya Rasulullah? Akasema fa inna shayatina tantashiru hina idhin, huu ndio wakati ambao mashaitani wametawanyika wanazunguka. Kina mama, tengenezeni mazingira mazuri. Ikishafika jioni watoto wako wawe nyumbani, waoge mapema, wakae wafanye adhkari, au sio? Zamani subhanallah, mimi nimediriki hali fulani, kulikuwa na tabia hii na imeisha, imepotea, sijui kama kuna jamii imebakia. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Zamani kulikuwa na vikao vya familia vya kusimuliwa hadithi. Vile vilikuwa na maana kubwa sana. Wakati mwingine mnakaa na bibi anakusimulieni hadithi zingine, pengine ni hizo propaganda tu, lakini zina maana. Walikuwa wanasimulia hadithi zinazojenga maadili, kuzuia wizi, kuzuia uongo, kuzuia si vitu gani. Lakini kubwa zaidi mimi ambalo nalikumbuka kwa upande wangu mimi, bibi yetu ilikuwa kama hujaoga huwezi kuhudhuria kikao kile. Mantiki yake ni nini? Mtoto ajue kuna kuoga. Leo hii watoto wetu wanaweza kumaliza siku tatu hajaoga na wala hakuna shida. Uongo kweli? Yupo tu. Inaingia jioni anajitupa tu, anaamka asubuhi huyo anaenda zake. Siku mbili siku tatu hajaoga. Usafi uko wapi?
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.